Nilifungua mlango nikapata zingine zilikuwa pato ziko hazijatolewa, na hapo kando kuna I don't know, bafu mbili, moja ilikuwa imepolewa na hapo mahali I think ni kubomolewa, na hapo mahali pamewekwa pipe kubwa za stima. Nikaenda kuuliza landlord kwa nini alitoa vitu zangu nje hata kama nilikuwa na deni ya nyumba. Akaniambia anataka anilipeleke kwa nyumba ingine kwa estate yenye sitakuwa nalipa. Nikaamuka. Wow. Ndoto yako kidogo unatamani vile unaweza hama ukaenda nyumba nzuri, unatamani, yani hiyo ndoto ni ya mawazo yanayokuingia, that's why yanakuonekania. Hiyo ni mawazo, yani unawaza vile maisha yako yanaweza kuwa mazuri, unawaza vile ambavyo maisha yako yanaweza badilika. Hiyo ndio naona ya kwamba jambo lenye liko mbele yako. Kwa hivyo kidogo Mungu akujalie upate maisha mazuri na uwe na kwako kwenye wezi lipa. Haya ndio matamanio yako, jinsi ambavyo Roho Mungu anavyo niongoza ili ya kwamba upate kuelewa. Kwa hivyo haya ni matamanio ya moyo wako. Kwa hivyo ningependa kujua hasia ama halisi zaidi za hawa ambao tunatafakari nao katika safari ya hii imani. Kwa hivyo kuna mwingine anasema hivi: niliota nikiwa shule na tulikuwa na madarasa mawili, ine blue na ine green. Penye nilikuwa nasomea, so mwalimu alikuwa anataka wengine twende for blue, but nilikimbia tukaenda for green. Na ikawa nafasi haiko. So mwalimu akasema yule hajapata nafasi aende kule kwingine. So nilipata nafasi mbele ya mwalimu, akauliza kama kuna mtu alipewa revision papers arudishe. Anataka kupeana kidogo nanishinda. Anataka kupeana Kamau arrives. Ni kijana ambaye nilikuwa na mahusiano na yeye. Alikuwa amekaa nyuma yangu na simuoni, inamaanishaje? Kwanza ukiona katika ndoto umerudi kwa shule, ukiona kwa ndoto umerudi kwa shule, maana yake ni kwamba ukirudi kwa shule na kama ni mtu mzima, ujue kwamba Mungu anakurudisha katika ile neema na msingi wa kwanza, wa kwamba mahali ambapo maisha yako yaliharibikia na maono yako sana ukiwa shule yalikuwa jinsi ambavyo unaweza kuwa na maisha tofauti mazuri kiasi, lakini ikawa ya kwamba ya maisha haiwezi kuwa mazuri kwa sababu Mungu amekurudisha nyuma. Alafu ukiwa na 4 blue na 4 green, angekuwa mimi wewe ungekimbilia wingu. Wingu ndio blue na green ni mitishamba. Kwa hivyo kumbuka ya kwamba ukiwa unasoma saa zingine ulikuwa labda unatumia njia ambazo si nzuri, na ndio hizo njia ambazo hazikuweza kukufanikisha jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo ungekimbilia 4 blue. Blue kila wakati tunaelewa ni wingu na ni utukufu. Blue inakuanga wingu na ni utukufu, lakini green kila wakati ni matawi ya mitishamba. That's unaona nikisema na elimisha watu, ukiona nyoka ya green ujue ni mitishamba ambazo umetegwa nazo, na ukiona mitishamba ambazo mtu anakuanga ametegwa nazo, sawa. Kwa hivyo ukiona 4 green Hiyo ni mitishamba. Na ukiona blue, lolote ambalo unaona ni wingu likiwa la blue, hiyo ni utukufu, inaambatana na white. That's unakuta watu wengi wanapenda kutumia white and blue. Kwa hivyo inaambatana na neema kubwa ya wingu. Kwa hivyo hii ndoto yako inakuonyesha tu vile ambavyo maisha yako yaliharibika kule nyuma na vile ambavyo umepitia katika hali ngumu ya kimaisha ama kimateso, lakini kwamba nafasi yako katika masomo iliharibika ni kwa sababu au kufuata njia ya inayofaa ukafuata njia si nzuri, na hivyo ndivyo Roho Mungu ananishuhudia. Kwa hivyo ili inafaa nipate nafasi nikupigie simu ili nikuelezee jinsi ambavyo hiyo ndoto yako inasema. Mwingine anasema niliota kwa ndoto. Ukiwa na ndoto nitumie kwa 0725 78 39 02, 0725 78 39 02. Mwingine anasema niliota kwa ndoto, niliona tumesimama wasichana watatu, akaambiwa samani, niliona kwa ndoto tumesimama wasichana watatu, akaambiwa achukue leo hizi ndoto zikoaje? Achukue mchana anampenda. Nafikiri ulikuwa unaandika msichana. Achukue msichana anayempenda. Alichukua akasema ananipenda. Ai. Na pia mimi ni mfanyakazi wake, so inamaanisha mawazo. Hiyo ndoto si ya Mungu please. Hiyo ni mawazo. So kuna mambo unatamani lakini hayakuji vile unakuja mpaka unaota. Hiyo si ya Mungu, hiyo ni mawazo. Kwa hivyo toka ndani mwa mawazo vile ambavyo na mtu anaweza kukupenda. Hiyo tu ndio inakusumbua. Mwingine anasema kwa majina anaitwa Agneta, Pastor, mimi niko na shida, naomba unisaidie. Kuna kijana nilikutana na yeye na tulikuwa tukiwasiliana sana kwa muda wa mwaka mmoja. Aliniahidi ya kuwa anataka kunioa na atanifungulia biashara. Sio kwenda ng'ambo. Ukweli alinitumia transport. Hiyo sio shida. Nikaenda nilipata sielewi kwa nini message yake imekuja nusu, hapo ndio imefika, maana labda imekuwa ndefu sana. Ya mwingine amejibu ananiambia, ushaikaa chini usikize mafunzo yenye wewe unafunza wa Kristo, ndio kwa sababu imekuguza. Unajua jambo nikiongea likikuguza mpaka usikie uchungu, kwa sababu wewe ndio unafanya. Labda ni yale nilifundisha, so imekulenga. Labda wewe ni kimbelembele kwa nyumba, ama ni the same. Hakuna neno ambalo ukiona mtu analipinga na watu 10 wanalikubali, linakuanga limelenga wewe. Mimi nafundisha kwa haki. Nafundisha kwa haki. Na kama that's when nakwambia kwamba lile neno ambalo nafundisha, najua kuna wale linaumiza kwa maana wanalitenda, na kuna wale wanalifurahia maana wanaomba neno kama hilo liwakomboe. Umenipata? Hakuna. Hata Yesu alifundisha watu wokovu, wakarudi wakamuita pepo, wakasema anafundisha watu mafundisho mabaya because alikuwa analenga Mafarisayo na Masadukayo. Wewe ubadilike. Kama neno hili linakukujia kwa uchungu, badilika, ni lako. Hakunako dawa inakuwa sukari, dawa zinakuanga kali. So ukisikia nikikufundisha mambo makali ujue ni wewe. Hiyo ni dawa yako ikuponye. Amen. Yeah. Si nimekaa chini na nafundisha. So ukiniambia kwamba nabii, mbona unakaa hapo chini ukifundisha, na nimekaa chini. Najua chenye nasema na najuanga itaumiza wengi. Na najua wengi watakubali. Kwa hivyo samahani kwa wale ambao mnanisikiliza na maneno yangu inawaumiza. Ujue ni wewe ndio nasema badilika. That's all. Badilika. Hiyo ni spirit ambayo iko ndani mwako na nimeiletea dawa ikubadilishe ndio uone mazuri. Amen. Lakini bado ninakupenda. Amen. Ehe. Nashukuru. Mwingine anasema naitwa Patrick na biashari. Wewe hubiria watu, fundisha watu, wacha wenye inawachoma ichome, iwachome wenyewe. Patrick amesema hivyo. Ehe, haya message nyingine.
Anasema mimi ni Nancy kutoka Kabiria. Mtumishi wa Bwana, endelea kutufundisha. Hata mimi ilinichoma lakini nimeacha. You see? Kuna mambo inafundisha watu. Hakuna neno linalotoka bure. Siwezi lipia hapa nilipe channel kusema jambo lenye sijui. Nasema jambo ambalo linaelimisha mtu. Mimi ni counselor, mimi ni mshauri. Mimi nashauri watu. Na watu ukileta wawili kwa meza na washauri, mwingine atasema umependelea huyu, mwingine aseme huyu ni mbaya. Kwa hivyo jua kwamba na nena na watu ambao wengine maono yao yako tofauti, yangu yako tofauti. Mwingine anasema nabii ni Boaz, naotanga mara kwa mara nikiwa shule na mama yangu ambaye alifariki, Mama yangu ambaye alifariki ananionekania kwa hiyo ndoto. Na mimi kwa hivyo ndoto na mimi ni kwama class 8 2018. Nisaidie sana. Oh, ulikwama class 8 2018. Unasema Nabii Boaz, naomba naotanga mara kwa mara nikiwa shule. Ya maono yako yalibaki kwa shule, na mamangu ambaye alifariki ananionekania kwa hivyo ndoto, kwa hiyo ndoto. Unajua, ningependa mtazamaji wangu mahali ulipo, hebu nishauri kama mimi nabii, nitumie ujumbe kama mafundisho yangu yanaweza kuwa mazuri ama mabaya, nitarekebisha, lakini Roho Mungu kama ataniambia ni mabaya. Unaweza nishauri pia, nitumie ujumbe kwa 0725783902. Hata ukituma mabaya nitasoma tu, hata utume mazuri nitasoma. Unaweza nitumia ujumbe uniambie Nabii Asheri mafundisho yako hayafai ama yanafaa, nitashukuru sana na Mungu atakubariki. Amen. Amen. Duniani ni kusaidiana na kurekebishana. Mimi nakubali kila utakachoniambia nitakuzungumzia, ikimaanisha ni jambo gani ambalo nimesema lizuri ama libaya. Yesu atakubariki. Kwa hivyo nimekuambia kwamba nabii anasema nabii ni Boaz. Nataka kuambia kwamba kuonekana na mama aliyefariki, spirit huyo mama iko ndani, inaishi pamoja na vile ambavyo nilisema hapo saa 11. Nikasema kwamba kuna mtu anaweza jiua ama kutamani kufa, endangi mahali anaishi ndani ya mtoto wake ama anaishi ndani ya kanisa. Kwa hivyo sielewi, ndio mafundisho mabaya. Najua mafundisho yenye mtu anaweza kuwa anafikiria ni yale yalikuwa ya ndoa, bwana na bibi, na hiyo ndio inaumiza watu, na watu wengi hawatakangi ukweli. So najua hakuna vile mtu atasema yenye nimefundisha ya roho ya mtu kukaa chini ya madhabahu. Yenye su tukiingia mambo ya marriages, ndoa, hii inaumizanga watu sana. Alafu nasikia mtu anaweza kuambia toa hiyo TV hapo, weka muziki, weka kwingine, kwa sababu anajua neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba ndoto yako, vikatizo vyako vya anga vilikatizwa mwaka wa 2018. Kwa hivyo Boaz, maisha ambayo unapitia ni kwa sababu ya vikatizo vya 2018. So Mungu anazidi kukukumbusha. Kwa hivyo ukiwa mwenye imani ya kwamba huwezi rudi kwa shule standard yetu ukasoma, ninajua huwezi, una miaka mingi sasa. Kile kitu ambacho kiko unapolia, Mungu anakuonyesha kwamba neema yako, ufunguo wako ulichukuliwa wakati wa shule. Kwa hivyo mambo yako yaliharibika. Na ukiangalia ukweli ukiwa standard 8, labda kuna vitu sarakasi 1 2 3 4 zilikuharibia maisha na zilikuwa mikosi na visirani. Kwa hivyo maisha yako yalikuwa tu mazuri, lakini shetani akaingilia ndani. Then ya kwamba kemea roho ya yule mama iende kupumzike kaburini, isije kapumzika kwako, inatembelea ndani mwako, inakaa ndani mwako. Amen. Ili Mungu apate kusaidia na kukutendea mema. Lakini Baba, kwa jina la Yesu ninatakasa Boaz kwa damu yako Mwokozi. Ninasema Bwana ukambarikishe na ukamtende haki, na kata roho ya shetani kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Nashukuru sana. Mwingine anasema Asheri, wacha mambo ya watu, uko sawa kuliko wote. Mimi wako Josephine Nzoka. God bless you. Asante. Asante sana kunitia moyo. Mungu akubariki Nzoka. Baba yetu wa mbinguni, bariki Josephine Nzoka kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ushauri wake. Babangu, msimamishe kama pila ya moyo wangu katika huduma hii. Akanisaidia Bwana katika imani ya kusema kanisa la Eden libarikiwe, na abarikiwe akiwa kwake. Yesu, nitakushukuru. Muondolee visirani, mateso, chuki na shida. Umuinue katika imani ya moyo kwa Yesu Kristo. Nimeomba nikisema amen. Asante Josephine. God bless you.
Aha. Mwingine anasema Bwana asifiwe nabii, naitwa dada Hana. Naomba maombi kwa mtoto wa ndugu yangu ameshikwa anapelekwa kotini, niombee tu. Yananiumiza, ulikuwa andika yananiumiza moyo sana. Kama alikosa Mungu amsamehe, na kama alikosa tena Mungu wangu aingilie kati amsamehe, kwa sababu Mungu husamehe wanadamu. Amtende kulingana na moyo, ili moyo wako usisononeke. Kama alikosa, Mungu wa Israeli amsamehe, na Yesu akamwingilia kati ya kumpa msamaha. Kwa hivyo ninaomba kwamba neema za Yesu Kristo zitaingilia kati kwa sababu yako. Kwa hivyo hebu niombe kwa jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, ninaita kibali chako kilicho kikubwa mbele za mataifa, nikisema Baba, shikilia anga kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho yote Bwana wa majeshi ambayo inaweza kuwa iliandamana na hii familia. Tazama kwa ajili ya huyu kushikwa, Jehova Redeemer. Tunakataa hiyo spirit kwa damu ya Yesu Kristo ikapata kushindwa. Baba wa majeshi, ninasema ukamtakase na kumbariki, ukaokolee huyu ambaye alishikwa, mwana wa Adamu, ukawape neema kubwa, sababu anamlilia, wape njia kufunguliwa mara ya pili. Kama ni makosa ukamsamehe. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikisema amen. Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe nabii, niliota kuna kijana wa kijiji yetu aliuawa juu ya wizi, na pia alikuwa kwa Illuminati na aliingia, sorry, narudia tena. Bwana Yesu asifiwe nabii, niliota kuna kijana wa kijana yetu aliuawa juu ya wizi na pia alikuwa kwa Illuminati na aliingia. Hii ni ndoto ama ni ukweli? Unajua hapo ndio unanichanganya. Unasikia vile unasema Bwana Yesu asifiwe nabii, niliota kuna kijana kwa kijiji yetu alikuwa juu ya wizi, aliuawa juu ya wizi, uliota, na pia alikuwa kwa Illuminati. Sasa aje? Aje sasa? Aliuawa na pia, so sielewi hiyo kidogo mpaka unielezee inamaanisha nini. Hapo unanichanganya because ni kama ndoto, ni kama ni mambo ambayo sielewi. Hapo sioni neema ya ndoto ikikuja vizuri. Mwingine anasema kuna nyumba nilihama nikahamia kwingine, sasa nimeota nimetoa mandizi huko na nikapeleka kwenye nimehamia niuze, na nikakutana na viwete wamebebana kwa gari. Viwete wamebebana kwa gari, wamebebana kwa gari ya viwete. Hey, leo mnaniweza hapa. Mnanipa leo ni mithali, ni mafumbo, ni ndoto. Kuanzia tu nianze nimeona hapa vitu vinanishangaza. Ngoja nirudie kusoma tena. Hizi kuna nyumba nilihama nikahamia kwingine. Sasa nimeota nimetoa mandizi huko na nikapeleka kwenye nilihamia. Ehe. Hapo nimeanza kuelewa. Na nikapeleka kwenye nimehamia niuze, na nikakutana na viwete wana sijui ningeandika waina ama wanabebana kwa gari la viwete pamoja. Nikawapa ndizi mbili kubwa wakule. Kumaliza nikaamka kama sijafika kwa kuziuza, but mafunzo yako imeniinua. Mimi ni yule wa kutazama mambo ya nyumba yangu. Asante. Mungu akubariki sana. Kama imekuinua sasa, rekebika uishi. Urekebike tu na utaishi. Usitazame sana, rekebika uishi. Haya. Unaona kuna nyumba kwa ndoto, kuna nyumba ulihama, sio hiyo, sio ndoto, nimeielewa. Ulihama kwa nyumba fulani ukaenda kwingine. So ukaona kwa ndoto umerudi kwa ile nyumba ulitoka, unabeba mandizi ukipeleka kwa ile nyumba ya pili uende uuze. Uende uuze. Umebeba kutoka kwa nyumba ya pili uende uuze. Ukiwa njiani ukienda ukakuta viwete wamebebana kwa gari la viwete. I don't know whether it's a wheelchair, I don't know. So wewe ndio unajua hiyo gari ilikuwaje, maana gari ya viwete sijajui inafananaje isipokuwa ni wheelchair. Kwa hivyo Unasema ukachukua hizo ndizi ukapea watu ambao wale walikuwa wamebebana katika chair ama katika lile gari, ukachukua ndizi mbili ukawapa, na hukuendelea kwenda kuuza. Katika safari yako ya maisha, number one, katika safari yako ya maisha utawahi kuwa na utakuwa na maono, lakini kuna vitu vitakuwa vinatokea vyenye havina faida na wewe, vinakulazimu kuvipa baraka zako, lakini safari yako ya kukamilisha mibaraka haipo. Yani hizo ni viwete katikati, ni wale ambao wapungufu kwa imani. Ni kwamba ni vitu ambavyo vitakuwa vinachukua gharama ya maisha yako, ambapo una mipango za kwenda kufanya kitu, lakini katikati ya safari ya njia yako. Kwa hivyo mahali ambapo umehamia, maono yapo mazuri, lakini utaona tofauti ni kwamba kule ulikuwa kulikuwa kuzuri kuliko kwenye huko. Mambo yenye ulikuwa unaweza tenda ukiwa mahali ulikuwa na mahali ambapo umeenda katikati ya safari hautatoboa. Kuna viwete ambao umeona katika ndoto, ni vitu ambavyo vinafananisha. Sizungumzii wanadamu waliona ile shida, Mungu anisamee, lakini ninazungumzia habari ya ndoto. Viwete si wale ambao wamekosa, wana ulemavu tu. Viwete wa kiroho ni ile mambo ambayo imekulegeza usifanikiwe kufanya lile ambalo unafaa kulifanya. Yaani vinachukulia kwa katikati na kwa moyo safi bila kujua ya kwamba afadhali ungeona umewapea na umeenda umeuza, lakini unaona umewapea lakini hujaenda kuuza. Na ukumbuke ya kwamba kuna vitu ambavyo vinateka watu nyara barabarani. Unaweza kuwa na pesa, unataka kwenda kujenga, mgonjwa akatokea katikati akamaliza pesa yako, ukose kwenda kufanya chenye ulikuwa unataka kufanya. Kwa hivyo safari yako ya imani ya maisha, pesa zako unaweza pata fedha na una mipango lakini zinaishia katikati. Mimi hiyo ndoto kwangu ninasema hiyo ni unafaa ujitakaze, unafaa kutakasika sana kwa sababu ya maisha ya safari. Kuna vikwazo vimejipanga safarini mwa maisha yako ambavyo vitakusumbua sana. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa roho ambazo zimejitenga na kusimama ndani ya ndugu Mwisraeli mpendwa. Mwana wa Adamu, ninamfungulia mipaka zake kwa jina la Yesu. Baba Yesu, vile ambavyo vimepokea Bwana fedha na utajiri wake njiani, nami ninafunga nikisema kwa damu ya Yesu Kristo havitaweza kuwezekana. Ninamfungua kwa damu ya mwanakondoo. Ninakataa roho ya shetani katika jina la Yesu Kristo mfalme. Mpe kibali kwa sababu ni Mungu anamtetea. Kwa Yesu Kristo nami nikiomba, amen. Na ukumbuke lenye naomba linafanyika. Usione kwamba nanena tu, nafunga macho kuamini Mungu alafu na kuombea. Imagine linafanyika. Tuna vitu ambavyo naviondoa kwa anga, kuna vitu ambavyo natoa mbele zako alafu vinakuwa vizuri sana mbele zako. Kuna mwingine anasema, aha. Kuna mwingine anasema hivi, wacha nikujibu kwa hii message. Oh, asante. Hiyo ndio inaitwa ibada na biashara. Mimi nazungumzanga na simu. Mwingine anasema Bwana asifiwe nabii, ninaitwa dada Hana. Oh, hii ndio nimesema ameshikwa kotini. Hiyo nimekuombea. Mwingine anasema hai nabii, ni Selina, niko na boyfriend but sija decide whether to continue with him or not kwa sababu he is always on and off. Aki leo sijui Mungu kwa nini leo Baba, kwa nini leo? Kwa nini leo ziko tu ndoto za kuoa na kuoleka? Hey, Jesus Christ. Okay, alafu umekuja kwa ndoto. La ajabu niliota ni kama niko place fulani, ni kama ni kwao. Hey. Alafu nikiwa kwa hiyo nyumba I met With his mother na akanihug na mama ya huyo boyfriend died long ago na sijawahi kumuona na hata simjui. What does this mean? Hey, hey, hey. Niliota ni kama niko place fulani, ni kama ni kwao, nikiwa kwa hiyo nyumba. Nikakutana na mama yake akanihug, na mama yao ya huyo kijana alikufa kitambo, sijawahi kumuona. Umefanya vizuri. Kuna mambo yako kwa familia hiyo, mama yao alikufa, lakini uwe tayari kurithi, maana already ashakuhug. Alafu utarithi kwa uvumilivu mambo ambayo ya kimila ambayo yako katika hiyo familia ambao kijana yako ama boyfriend wako ambaye unatamani kuoleka kwake haja reveal kwako. Kwa hivyo ukienda kule, maana mtu amekufa kukuhug na unataka kuoleka kwa ile familia, amekukaribisha but anakuambia uwe tayari kurithi. Sisemi naona kwa maono, ninakwambia hivi, kama ni utajiri utarithi utajiri, na kama ni mchawi utarithi uchawi. Kwa hivyo amua. Ukiona kwao ni utajiri, ujue utarithi utajiri, lakini ukiona kwao so wakikwambia kuna nyoka, paka tu mafuta, sababu already vitu zenye huyu mama aliacha, vitu zenye huyu mama aliacha ndizo hizo sasa. Samani kidogo. Yes. Bwana asifiwe. Ya, mimi niko na simu. Hii inakuanga time yangu sasa kuongea na simu, maana mimi naongelesha watu. Kwa hivyo hivyo ndivyo nafanyanga, maana lazima niongee na watu. Na furaha yangu nikiona mkipiga simu, hata ukisemako tu hello, nafurahi kwa sababu tuko pamoja. Amen. Kwa hivyo kuona uko kwao, na wakati mwingine yeye anakuzimia simu, na wanapenda kuzima kama jioni saa 1, wakiingia saa moja, saa 1 ama saa 2 wanazima, ama wakienda kuoga wanaweka flight mode, alafu akikuja wanafungua wanaweka silent, alafu wanafungua wakienda kazini, kwa sababu inaishanga moto. Msiwalaumu, hiyo inaishanga. Simu zingine zinaishanga moto yani. So kwa hivyo ukiona vile ambao nakwambia ujue simu zinaishanga nini? Moto. Kwa hivyo Cecilia, kwa tayari, kwa tayari sana, washa kuhug. Chenye utapata huko siku nyingine utaniambia prophet ulisema ukweli. Na kama anazima simu usimlaumu, simu zingine huwa zinaisha moto. Kwa hivyo labda inaisha moto, please umsamehe tu, lakini Mungu atakusaidia kidogo. Hiyo ndoto ni nzuri, lakini si nzuri. Ni nzuri kwa mazuri. Kama yule mama alikuwa na roho spirit, akafa akiwa na spirit ya kubariki watu, na akiwa ni mtu ambaye alikuwa na upendo, amekukaribisha kwanza wewe katika ndoto. Lakini chunguza alikuwa mama wa aina gani, familia yao iko aje. Na ukikuta kwamba alikuwa mganga mchawi, mtu ambaye anatumia miti shamba, dada Cecilia, unarithi vitu ambavyo sivyo vizuri. Kwa hivyo utafanyaje? Sijasema umwache, nimesema tumuombe na Mungu wa Israeli aingilie kati, maana unampenda. Lakini shida ni kwamba ni kukuzimia simu, mara anazima ama azimiwe. Sina kuambia simu zingine hazina moto vizuri. Unajua wakati mwingine hata mimi nahubiri hapa, mtu anasema mbona nabii unazima simu na sijazima. Kwa hivyo mambo ya simu tutoa hapo, hiyo ni vitina. Nataka uambie Mungu akupe kibali. Sawa Cecilia? Usiangalie mambo ya simu. Nimekwambia simu zingine huwa zinazima ama zinapoteza network. Amen. Ama ukifanya hivi umpatie yako na yakupe yake. Amen. Kwa hivyo itakuwa vizuri. Lakini kuhusu ambalo la kuonekana huko nimekuelezea, ulichunguze sana. Vikwazo na visirani vishindwe mbele zako Cecilia. Majaribu yote ambayo yanaweza kuja vikwazo mbele za maisha yako ya imani na ndoa vishindwe. Yesu akubariki na akukumbatie na akupe ushindi Cecilia. Amen.
Amen. Mwingine anasema, nabii uko sawa kabisa, mafundisho yako ni ya haki na kweli kabisa, huwa unanibariki sana. Kwanza ukihubiri habari ya Ayubu kuwa unanibariki sana, na tunaomba Mungu akulinde uendelee kutujenga zaidi na mafundisho yako. Barikiwa. Ni Gilbert Barasa. Mungu akubariki sana Gilbert na kutende mema. Asante kunipa imani na tumaini. Yesu akubariki kwa sababu mafundisho ya Ayubu wewe anajenga mwanadamu, jinsi ambavyo anaangalianga Ayubu vile alivyokuwa na vitu vyote vikaondoka mbele zake. Ayubu akapata mapigo, watu wakamtenga, wakamkataa kuwa na marafiki, lakini Ayubu alivumilia hadi akaona ni vizuri ya kwamba avumilie na apate kuona mengi. Asante sana Gilbert, Mungu akubariki. Mwingine anasema, Nabii Asheri, mafunzo yako ni ya maana sana na yanaponya moyo. Niombeni, mniombee mimi. Ni Michael Ogoma. Baba akubariki sana na akutende mema, lakini naomba nikupigie simu nikuombe kwa sababu ya hilo jambo ya kwamba Yesu akubariki na upate kupona kwa ajili ya kifua, alafu mwili utaanza kutetemeka na uanze kuona ni kama una amani katika mwili wako. So niruhusu nikupigie simu, shika 02 hiyo namba, na Mungu akubariki nikuombe kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana kwa message yako. Nasema Yesu akubariki na akupe kibali. Amen.
Amen.
Na kwa jina la Yesu mimi nimesimama katikati yako nikusaidie kwa imani. Malaika wako na malaika wangu wakutane tupate kukemea lile pepo la ugonjwa ambalo linasimama katika maisha na familia yako. Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu ninakataa kila majaribu na mwili wa kuumiza. Babu, komesha ya anga, komesha anga ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatakasa ndugu Mwisraeli, ninasema ukamponye na ukampe kibali na maisha yake yabadilishwe. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen.
Amen.
Asante sana, Mungu akubariki, akupe na akupa amani. Mwingine anasema, Bwana Yesu asifiwe nabii. Niliota nimeona mto. Niliota nimeona mto mkubwa na iko na daraja. Samahani kwa wanaopiga simu, tuko kwa messages na tuko kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe nabii. Niliota nimeona mto mkubwa na iko na daraja nzuri. Nilipotaka kuvuka daraja ikaanza kubomoka na nikarudi nyuma na nikaamka. Nataka kuambia hivi, maisha inaitwa nini? Prosperity, mafanikio. Daraja inafaa iwe strong ndio uvuke ng'ambo ile. Unajua sisi tunatoka Misri tunaenda Canaan. Kwa hivyo wewe unarudi nyuma. That's why hiyo daraja kidogo, hiyo ni imani. Imani yako ya kupata maisha mazuri inaregea. Unapotarajia kwenda mahali unakufa moyo. Unapotarajia kufanya kitu, daraja inaanza kubomoka. Na hiyo daraja ikiwa strong, ukivuka ng'ambo ile ndio kuna mazuri. Kwa hivyo nataka ujiaminie, uambie Mungu daraja ni imani. Imani yako haijakuwa strong. Tuna mambo unafaa kufanya unaogopa. Kuna mambo unafaa kutenda, kutekeleza unaogopa. Kwa hivyo haya mambo ndiyo yamesababisha ya kwamba imani yako, so huwezi pata yale mazuri. Rudia Yesu Kristo, rudia Mungu. Imagine Mungu ameanza kukuonyesha unafaa uende ng'ambo ile. Kuna wakati ambapo mimi ndio nibarikiwe na neno, nilikuwa katika ndoto nikaota hivi, nikiwa evangelist, siwezi sahau, nikaota niko kwa bahari hivyo tu, nikaota niko kando ya ufuo wa bahari. Kuota hivyo sikuangalia kule nilitoka, nikasikia sauti ikisema uende ng'ambo ile. Unajua naonyeshwa kwa maji yenye hakuna mashua, sijui vile nitapita, lakini nikaangalia nataka kwenda ng'ambo ile, sikurudi nyuma. Nilitumiwa beseni ikiwa na uzi kama ya kushona nguo, kauzi keupe mpamba kabisa. Nikasikia sauti ikaniambia kaa juu ile basin. Nikakalia juu. Nilivutwa na nitasema nukta moja, mara moja niko ng'ambo ile. Nikatoka ndani mwa ile basin. Kutoka kwa ile basin nikakanyaga kwa nchi kavu. Kulikuwa na nyumba, ofisi zimejengwa zikienda juu kama steps, steps, steps 1 2 3 4, na zimeandikwa namba mpaka namba 9. Zimeandikwa namba. Sauti ikaniambia niende kubisha. Enda ubishe namba 1. Nikaenda kubisha. Mlango yenyewe ilifunguka kwa yule mtu aliyesema karibu. Alisema karibu, na mlango unafunguka na sauti. Kuangalia niliona moto mkubwa sana, na ile nyumba ichomeki. Moto mkubwa zaidi. Sauti ikaniambia, ikarudi inafunga ikisema toka hapa enda namba 3. Ikajifunga. Nikaanza kuangalia, nikafika namba 3, namba 2 sikuambiwa. Nikaenda tena nikabisha. Nikaona ikasema karibu. Ile sauti nilisikia ndio ile ile, karibu, inafungua mlango. Nikaona ndio ni kwa umbali. Kuna mtu ameketi kwa kiti mkubwa kuliko ile room ninaona. So sijui vile kunafanyika. Mkubwa kuliko ile room naona, ana sura kubwa kuliko ile room naona. Na mbele yake ni kama kioo. Sasa unajiona na unamuona. Akaniambia enda namba 6 na anafunga mlango. Nikaenda namba 6 nikabisha. Nilipobisha nikakuta kuna watu wawili watatu wako kama reception hapo, lakini kuna mahali unaweza pita uende upande ule nyuma. So nilikuwa naona nje, niko hapo lakini naona mlango ya pili huko huko ndio kuzuri. So nikatamani sana nipite niende kule kule ambapo sasa kulikuwa kuzuri, yani kuko green, kuko aje, hawakiwa hapa. Wakaniambia rudi mahali ulitoka, rudi mahali ulitoka haraka. Na mlango ikafunga. Nikaanza kufikiria nirudi aje. Kugeuka nikaona basin, nikakalia, ikanivuta ng'ambo ile, nikaamuka kwa usingizi. Sijui kama nilikuwa niko aje. Sasa hapo sielewi sana. Sijui chenye Mungu alikuwa ananionyesha upande ule. Then nikauliza Mungu, mimi ni pastor, umenichagua kama mhubiri. Tunaambia watu hivi ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ingine ni nyembamba, ingine ni pana. Sio najiulizanga huwa tunahubiri nini? Kwa nini tunahubiria watu na already wanajua? Wakiona njia nyembamba wataenda, wakiona pana hawataenda. Because already wanajua njia kwenda njia ya ufalme wa mbinguni. Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani. Kwa hivyo watakapoona hiyo njia nyembamba, si utaenda hata kama ulikuwa mtenda dhambi. So niliuliza Mungu, nitahubiri nini? Na already ushawapatia njia nyembamba ni ya kwenda katika ufalme wa mbinguni na njia pana ni ya kwenda jehanamu. Nikalia sana, nikaomba Mungu, nikamwambia Baba, nionyeshe maana hii njia. Mungu naye ni nani? Akanichukua kwa ndoto, akanipeleka kwa uwanja mkubwa sana. Ule uwanja ulikuwa na njia, lakini ni level moja. Ulikuwa na njia na iko na nyasi ya green, hakuna jua. So ni mimi nikalala mbali kwa ule uwanja. Kuko kuzuri tu, kuzuri sana, lakini njia inapita inapita inaenda karibu na geti mbili. So nikaona geti mbili, lakini sikuwa karibu, but macho yangu yakazoom yakakuja karibu. Nikaona mtu anakuja polepole akitembea. Sauti ya Mungu ikaniambia huyo ni yule ambaye roho iliyokufa, roho iliyotoka kule chini, mwanadamu aliyekufa, hiyo ndio roho yake inakuja kuingia kwa uzima wa milele ama jehanamu. So nikashindwa aje, lakini nikazumiwa. Nikaona akakuja kwa zile geti mbili, kulikuwa na malaika wawili, wote wanafanana, geti zinafanana. So malaika wa mkono wa kulia alimuongelesha, hakuweza kujibu. Malaika wa mkono wa kushoto akamuongelesha, akajibu. Mlango ndio ulifunguka, akaingia. Nikasikia anapiga nduru kama heko, akapiga nduru kama mtu ambaye ako kule mbali. Sauti ikaniambia ameenda jehanamu.
So nikauliza kwa nini, ikasemekana alishindwa kujibu maswali za malaika. Kwa hivyo usidanganywe ya kwamba njia nyembamba utaiona. Njia nyembamba ni maswali utakayoulizwa. Kama maswali yako ukijibu ndio yanafungua ule mlango, na kama maswali yako hutajibu, mlango wa mbinguni hautafunguliwa. Kwa hivyo nataka kuambia mpendwa, yale niliyoona ni maajabu. Kama hivyo ndivyo kulivyo, basi tuko hatarini. Tuko hatarini. So mlango mwembamba, mlango mpana, yani hata ujibu usijibu inafunguka. Hiyo ndio inamaanisha njia kwenda jehanamu ni pana, hii haina vikwazo. Lakini njia kwenda katika ufalme wa mbinguni, hiyo njia ina vikwazo vingi, iko very strict kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo be very careful unapoishi duniani. Kama hutaki kumpenda Bwana na kupendeza na kujaribu, basi shida ni kwako. That's why nimekuambia hiyo daraja ni imani. Hiyo ndio vikwazo ambavyo vinakufanya usivuke ukaenda ng'ambo nyingine. Hallelujah. Mwambieni Yesu asante. Biblia mwingine anasema, nabii nisaidie sana, nasumbuliwa na nyoka sana ndani ya nyumba. Nirudi tena. Nabii nisaidie sana, nasumbuliwa na nyoka sana ndani ya nyumba. Niliota. Hiyo ni ndoto ama? Niliota ndoto nyoka ako ndani ya nyumba. Vile naamuka tu nyoka akatoka juu ya mabati akaanguka kwa malazi. Oh! Utafanya nisilale leo. Akaanguka kwa malazi. Guy, we. Hey, akaanguka kwa malazi. Kama mimi nimeshtuka, watu wengi wameshtuka. Najua mtaacha mataa wazi leo zita. Anasema vile akaanguka tu hivi, niliamka mara moja ndipo nikaua. Oh. Hizo ni maroho. Umetumiwa hizo spirit za kukufata, spirit za watu waliokufa, so na kukujia kupigana nawe kwa njia ya roho. Yaani kuna mtu alikufa lakini akawa na grudge. Kwa hivyo inakuja kwa spirit ya nyoka kabisa. Si nimekuambia, nilisema zamani, nilisema saa 11. Kuna watu wanatamani kukufa ama ulikuwa close kwao, so anapokufa ajaenda mbinguni, anatamani kuishi na mtu. Wengine wanaishi ndani mwa watoto wa watu, wengine wanaishi ndani mwa ng'ombe, wengine mwa paka. So hiyo spirit inayokufuata ni vizuri Mungu anakuonyesha kwa ndoto, alafu ukiamka nyoka inaanguka, ni umeiota. Aha, hata kama uliua, hii haikufangi, unaua na inamea ingine. Kile kitu ambacho utafanya, unafaa ufanyiwe deliverance wewe mwenyewe. Nyoka hazina shida deliverance, kwa sababu mwingine akikuja kuishi hapo hata waiona nyoka. Unafaa ufanyiwe deliverance. Hata ukiama uende wapi, itabadilika ikuje kwa njia nyingine. Kwa hivyo unafaa ufanyiwe ombi la toba. Then jambo ambalo lipo ni kueleze ukweli ya kwamba unafaa kutakasika, ndio hizo spirits zikuachilie, maana ni mikosi. Baba, kwa jina la Yesu, hizo spirit nakataa katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo. Mtakase, umbariki na ukamwaminie. Kwa Yesu nami nikiombe, amen. Utumanishe mafuta kutoka hapa, watakutumanishia mafuta alafu na chumvi unimwagia kwa hiyo nyumba, nimwagie. Si vizuri kuona nyoka, unimwagia kwa hiyo nyumba chumvi hivyo hivyo, alafu nitakutumanishia maji ya manukato, weka kwa maji, oga bila sabuni, bora upone. Sawa. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Mwingine anasema asante, umeniambia ukweli kwa ndoto yangu. Nyumba yenye nilitoka nilikuwa na kazi, lakini kwenye nimehamia kazi yangu imekatika, niko tu, asante. Yaani ukweli, sina kukwambia kwenye umeenda siku nzuri. So ulitoka huko na baraka, lakini laana imesimama katikati, ndio ikachukua hiyo kazi. So ni unataka neema Yesu. Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Adamu, mfungulie njia za kazi. Mwana wa Daudi, ile viwete vilivyosimama katikati Bwana viondoke, maana ni laana. Yesu Kristo ambavyo vina time njia zake vikafunga. Baba, mfungulie aone ukweli. Katika jina la Yesu nimeomba nikisema amen.
Amen. Sasa tumanisha, utapiga simu mwenyewe, ambia secretary akutumanishia maji ya manukato, alafu uoge nayo. Sasa utaanza maisha vizuri. Amen. Asante. Mwambieni Yesu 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 tawala. Mwambieni Yesu tawala. Mwambieni Yesu tawala. Mwambieni Yesu tawala. Mwingine anasema hello, I'm Nancy. Hello, I'm Nancy. Naomba unisaidie na maombi please. Baba yetu wa mbinguni, inua Nancy kwa jina la Yesu. Muokoe na mateso, muokoe na shida. Baba, muinue kwa imani ya kiroho na mnenea kama mtumishi wako. Msaidie Bwana, muondolee vita, mateso, chuki na majaribu. Katika jina la Yesu nimeomba nikisema amen. Mwambieni Yesu asante. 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 Mwambieni Baba tawala. Mwambieni Baba tawala. Mwambieni Yesu tawala. Mwambieni Yesu tawala. Mwambieni Baba asante. Mwambieni Baba asante. Mwambieni Yesu asante. Mwambieni Yesu asante. Mwingine anasema James kutoka Pipeline. James kutoka Pipeline. Napenda mafundisho yako nabii. Mimi nimejaribu kuombewa sana maisha yangu yabadilike, lakini kila nabii ananiambia niko na kipawa cha Mungu, lakini wazee wa ukoo wanakataa. Na ukweli nimehubiri na nikatamani niombe na lugha, lakini hakuna hata manabii wameshikana wanifungue, lakini hakuna mafanikio. Mafundisho yako yamenipa matumaini tena juu nikiwa nimeitishwa mbuzi, kuku, chakula na kienyeji. Unaweza nileta hizo vitu, uliitishwa na nani? Silete tu kulia huku. Ai Jesus, hapana, hiyo nakataa. Chenye najua huwezi peleka mbuzi upate kipawa cha unabii. Kila ambacho unafanya unatoa kama sadaka, si sadaka ya kupata kipawa, bali sadaka ya kubariki kazi ya moyo wako. Wengine ni hivyo tu. Lakini mimi ningependa kuambia hivi, unataka kunena kwa lugha, lazima uwe karibu sana na imani ya kiroho. Number 2, uwe katika madhabahu yanenao katika lugha. Number 3, ujifundishe sana kukesha na kuomba, na usome Biblia, na uwe mwaminifu zaidi. Si hata sana, maana wengi kidogo huwezi sema kuna mtu mwaminifu sana, lakini ujaribu kuwa katikati ya uaminifu. Then uambie Mungu akusaidie. Then uwe na madhabahu moja, na uwe na mchungaji mmoja, na uwe na prophet moja. Unaangalia Samueli na Eli. Samueli alijiweka kwa Eli akijua watu wengi waliacha Eli, watu walitoroka Eli, lakini Samueli akasema hata kama Eli ni mzee, siku moja anaweza nipa imani kubwa. That's why Eli alimbariki Samuel. Kwa hivyo ninaomba hivi, uko vizuri, wacha kuhesabu kuhubiri, nataka uamue na utafute huduma ya kwenda kutulia. Unajua kuna watu wengi wana vipawa lakini wanavichanganya, wanaviharibu, then matokeo hawawezi pata. Unajua nataka kueleza ukweli wa Mungu. Hata ukiwa mwanadada, samani nitumie wadada, ama mwanamke, samani nitumie hiyo jina, Anaweza oleka kwa hii boma mwezi huu, mwezi ujao oleke kwingine, mwezi hata kama una ujuzi, mwezi ujao oleke kwingine. Huyo mtoto utakayezaa sijui atakuwa anafananaje. Mkono mwingine itakuwa mweusi, mwingine brown, kichwa yellow, masikio ndefu kama ndovu, ingine ndogo, jicho moja iko hivi. So because we mwenyewe umeharibu. Ni mtoto ni mmoja lakini ana rangi nyingi sana. Yaani ana vituko vingi sana. Kwa hivyo ama unaweza zaa mtoto ambaye sasa ni mzuri tu, ana maumbile mazuri, lakini sarakasi hutaweza. Sarakasi hutaweza. Kwa hivyo wewe nataka uamini vile nabii aliamini. Nilitulia chini ya nabii, nikaamini kumsaidia huduma na nikangoja Mungu anisaidie. Number 3, watu wasikudanganye una kipawa. Watu wasikudanganye. Amen. Nataka Mungu mwenyewe akujidhihirishie ya kwamba amekuita. Watu wanaweza kudanganya na kumbe wanakuua kabla kipawa chako kiwe kimekomaa. Si vizuri mtu kuambia kwamba unajua una kipawa, unajua una kipawa. Chunga sana. Kipawa chenye mimi najua, wewe tia kazi ya Mungu bidii. Mungu mwenyewe atakuinua na atakupa kibali. Wanadamu wakikwambia una kipawa, kipawa wanakudhoofisha. Kwa hivyo angalie sana. Na si ukuje Eden usimame Eden, ingawa pipeline si mbali. Join Eden Church Muthurwa. Saidia Pastor Kimu Muthurwa. Msimame na Pastor Kimu na usiwe na haraka. Wakati ukifika utashangaa. Na Mungu atakutoa mahali ambapo ulipo akakusongeza mahali ya hatua. Umenisikiza? Usichinje kuku, usichinje mbuzi, usiitishe omena na vitu zingine. Wewe enda Muthurwa, simama na Pastor Kimu na usiwe na haraka, na usiwe na kimbelembele. Unajua kuna mtu anaweza kuja kuambia, unajua mimi niko na kanisa kubwa sana, niko na watu wanafanya tu kazi kama yako, naombea viwete, naombea mabubu, naombea. Ai, unamwangalia hivi mpaka unauliza Mungu, huyu ndio wazimu wa Biblia ama ako sawa? So kwa hivyo, maana kazi ya Mungu si yako. Mimi sijaijiinua mahali. Hata ukiniita kanisa lako, hutasikia yako nikisema mimi nina kanisa, mimi nilifanya, nilienda kutoa uchawi, hutawahi sikia. Ukiniita kanisa lako na kuja na hubiria watu kulingana kwa standard yako. Ndio nikikuhubiria kwa kanisa lako nisiache watu wako kama wamefarakana, na pia watu wasinifate. Unanipata vizuri? Mimi nikuja kuhubiria, hata namba ya simu siwezi patia mshirika wako, isipokuwa wenye wananipata wenyewe kwa televisheni wanakuja. Lakini nikija kanisa lako siwezi hubiri kwa kujisifu, siwezi hubiri vile ambavyo naenda na ndege, siwezi hubiri ati niko na magari kubwa ama ndogo. Nitasimama kwa mguu yako tufanane na wewe wawili, na wewe nikufanye kuwa, maana umeni host, kuwa baba yangu wa kiroho ama mama wa kiroho. Kwa hivyo siwezi kuja kujipiga kifua, na nikikuja huduma yako siwezi fanya huduma ishindayo wewe. Unisikize vizuri. Siwezi kufanya huduma ishindayo wewe, kwa maana sitaki kutoa mshirika wako tu nikuje kanisa nimtoe, itakuwa malilio kwangu. Lakini wanaokuja wenyewe bila, kwa sababu wana moyo, karibu sana. Lakini kuingia, so watu wengi hawaelewi, unapalikwa kwa kanisa la rafiki yako, usipelekee kiherehere na kimbelembele. Tulia, umsupport vizuri ili uache sifa nzuri katika hiyo huduma. Ama mwingine anakuja kanisa kuiba washirika. Hiyo ndio tabia sijawahi mimi Asheri, sijawahi na spendi. Siwezi kuja kanisa lako nianze kuangalia nani anatoa sadaka, nani anasaidia huyu pasa, ni muibe. Ni dhambi kubwa sana ambazo wachungaji wengine hutenda. Wachungaji wanaweza tu pata mchungaji mdhaifu akualike kwa kanisa yake, badala ya kwenda kumuinua, unamaliza unaanza kuchukua namba za watu. Unajua mimi nina kipawa kuliko pasenu, nimeona maono, Mungu ameniambia utaenda Amerika, utakuwa na magari 10. Oh Jesus. Alafu na confuse huyo mtu anakufuata na we mwenyewe hata huna hata baiskeli. Tafadhali usipandie kwa daraja mtu mwingine kwenda kutoa mshirika mahali na kumleta kwa kanisa. Ni jambo ligumu sana. Alafu wewe katika jina la Bwana unaenda kwa ile kanisa, unaenda unaiba washirika wake. Wewe unafaa tupigwe risasi ya kiroho kwa kifua, sababu we ni mwizi wa kanisa. Unajua kuna wezi wanaiba kwa bank, Lakini wengine ni wezi wa kuiba makanisani. Mtu wa Mungu amestruggle na watu, hujui mahali alimtoa na akamleta. Badala ya kwenda watie tumaini, washikane, wafanye huduma, wewe unaenda unawaiba kwa mambo ya uongo. Unafaa upigwe marisasi za kiroho. Lakini Yesu atakuja kuwalipishia kisasi. Mimi Mungu anisaidie. Mimi sijai ingia kanisa la mtu yote kuliharibu. Ai, sijawahi na sitaki. Nimeenda kanisa zingine, nikaenda kule mpaka naambia washirika, mimi huyu ndio babangu na mkinitaka muongee na yeye. Na hakuna chochote, hata unabii sikutoa. Maana nilijua nikitoa unabii hawa watu wanaweza nifuata, akaona nimechukua watu wake. Nilienda tu vile anaenda, tukawaombea. Kwanza mambo mengi nikawaambia, wewe ndio utawaombea wagonjwa, utawaombea na Mungu wangu aingilie ndani mwako wapone. Wadhaifu utawaombea hivyo. So nikaacha amepata nguvu. Amepata nguvu. Kanisa ni ngumu wapendwa, na kueleza. Nikapata kanisa ingine mahali huko sehemu nyingine, nikaenda kuokoa mama mwingine, nikamlipia rent ya miezi miwili, nikamtoa hapo, nikamweka kwa hema, nikampatia hema, nikampea watumishi. Kumbe na kumbe ndani mwake anasema haleluya. Akaona watu wamekuja kumi, akaanza kupora watu kwa kanisa la Eden, akaanza kupeleka huko, akaanza wizi. Nikasema hiyo church sitaki. Wakati nilisimamisha hapo, akaanza kupora watu. Oh, Mungu ndiye alinipa kipawa. Kipawa ya asheri si ya watu, ni ya kuombea mioyo. Hata ukitamani watu wana biashara, uje na lugha ili wachukue. Utawachukua, lakini hautawapatia chenye asheri wanawapea. Kwa hivyo bado watarudi tu mioyo zao, hata kama zitaogopa, lakini mioyo zao zitakuwa kwa hii altar. Kwa hivyo katika mioyo zetu tukiangalia, unakuta kwamba kwa wachungaji tuombe Mungu sana atupe hekima na maarifa. Ukipata mchungaji wa kiroho na we bado ungali chini, umshikilie, usiende na mbio na ukaenda na tamaa. Alafu kitu cha kusema, nimeona maono, nimeona, nimeona. Unajua maono ni nini? Maono, hata mimi naombanga Mungu sana, ni at least ananijaribu. Na siwezi pata mtu kwa barabara nimwambie simama we, Mungu amenionyesha. Mungu si malaya, roho wa Mungu si malaya wa barabara. Hata yule mwenye Yesu alipata akiwa anachota maji, alikuwa ako kazi ya kuchota maji, ndio akamwambia unaweza nisaidia maji tu, ndio wakaanza kuongelea pale, ndio Yesu akamwambia mambo yake, ndio akatoka akiambia watu, kujeni muone mtu aliyeniambia mambo yangu ya ajabu. Lakini ninyi mjiangalie, mkipata watu kwa barabara, hata kama wamefunga vitambaa, alafu anakuambia nimeona maono, tunaweza enda kwa nyumba yako nikuombee, usiwe mwepesi. Mnaenda kwa nyumba, anaomba, wewe umefunga macho na yeye amefungua macho, anaangalia gasi iko wapi, kwa TV iko wapi, then anakuambia nimechoka, unaweza enda ulete maziwa tupike chai tukunywe, mimi nimeokoka. Ukienda ukirudi unakuta gasi hakuna, TV hakuna. Kwa barabara. Wengine wanafunga pesa, wanafunga makaratasi ya pesa. Mjihadhari sana. Wanafunga makaratasi ya pesa, wanaweka huko, inaonekana ni noti za 1000, nyuma 1000, katikati ni gazeti ama makatoni. Wewe na tamaa yako juu yote umeokota 1 million, shetani amekuingilia. Afadhali ile 500 uko nayo. Tamaa ni mbaya. Mtu anakuja anaangusha nyuma yako pap, alafu na kweli unaona. Then mtu anakuja hata na Biblia. Wengine wanapenda kuvaa kofia zenye sitaki kutaja jina la hiyo kanisa. Na kweli ukiangalia unaona hawa ni wokovu. Anakuambia unajua mimi nimeokoka, hii pesa tumeokota mimi na wewe, kuja twende tugawane. My sister, unajipeleka my brother kwa kichinjio. Alafu anakupeleka mnaingia kwa corridor, kwa corridor, kwa corridor, ndio utajua hakuwa mwokovu. Usione mtu akiangusha pesa chini akwambie kuja twende tugawane. Anataka kukupora na utaporwa na unaweza uawa. Usifate tamaa, wacha Yesu atupe chenye anatupa watoto wa Mungu. Kingine, ukipigiwa simu yoyote na mtu yoyote akikwambia mtoto wako, wanataja mpaka mahali shule iko, mpaka mtoto wako jina, Mpaka shule, mpaka klasi. Anakuambia unajua Kennedy Asheri, ni mtoto wangu. Unajua hii shule, huyu mtoto wako amepata ajali mbaya sana. Mimi ni mwalimu wake. Na kweli ukiangalia ni kama. Then anakuambia huyu mtoto inafaa ende hospitali saa hii saa hii. Unaweza tuma 10,000. Unaweza tuma 20,000 saa hii saa hii. Wewe na haraka zako unakopa unatuma, kumbe ni wakora. Please, kama umepigiwa simu na mtu yote akikwambia jambo kama hilo, confirm, mwambie unakuja. Mpaka wewe mwenyewe fika kwa shule. Hata kama ana bleed akikufa ni sawa, lakini fika wapi? Fika kwa shule. Utakuta kumbe mtoto ako kwa shule. Kwa sababu mnaibia Mungu na Mungu anataka, shetani anataka kuwaibia. Mwingine anatuma message, ako huku Kamiti. Anatuma message, inakuja kwa simu yako. Unaangalia vizuri unaona ni namba ya Kenya. Lakini kwa sababu ya tamaa yako ameanza kuambia sijui I'm Franklin from USA, London, sijui wapi brabra. Niko na $600, $600,000, ninakuja, niko na pikipiki 5,000, ninakuja, niko na project, please weka hii message kama secret, usionyeshe mtu yote. Alafu wewe mjinga unampigia, alafu anakuambia oh sorry, imekuja kwako, ni nani? Kennedy. Oh sorry sorry, please your message usiweke wazi. Nikija kwa sababu vitu zangu zitapotea, nitakupa shilingi 700,000, nitakupa pikipiki mbili. Please, niko njiani nakuja, nitafika kesho. We unalala tu ukisema haleluya, ukiimba nyimbo za Mungu, Mungu ameshuka. Yesu gani ameshuka? Yesu hakujangi hivyo tafadhali. Hata kama wewe ni nani. Huyu mtu anafika anakuambia niko Mombasa. Anakupigia asubuhi, niko Mombasa. Anakuuliza uko wapi? Anamwambia sasa umefanya vizuri, nimepata vitu zangu. Nakuletea 600,000 juu sina cash, niko na dollars na siko na simu ya kutuma. Sikiliza ujinga, sina simu ya kutuma, kwa hivyo na yenye anapiga nayo ni Safaricom, ujue hivyo. Then anakuambia kwamba nakuja sasa, tumeanza safari, nitakuwa na kuongelesha. Anafika mahali anakuambia tumefika wapi? Tumefika Mtito Andei. Oh, tumeshikwa na traffic. Wanasema kumbe hizi pikipiki zilikuwa ziwekwe sijui barua gani. Sorry, unaweza kuwa na 20,000 utume. Utuma tu kwa sababu tumebeba cash. Si wachukue kwa hizo cash zile dola wa wapi? Ati wanataka ongo. Na wewe mjinga unakimbia. Mama wa chama, nipe 20. Mama wa chama anakupa, unatuma. Anakuambia asante sana tumepata. So tumewachiliwa tunakuja. Wewe unawaombea tu Mungu tenda muujiza, tenda muujiza. Leo majirani watashangaa, leo maadui wataona fire. Ninaenda kujenga nyumba nyumbani. Mama mjiandae nakuja. Wanaenda wakijua wewe ni mjinga. Wanafika mahali tena wanakuambia hawaendi mahali, wanakupa time. Wakijua ujinga wako itakwambia sasa wamefika Voi. Wanakupigia wanakuambia hey, sasa tumefika Voi, na unasema hata nimejua. Wanasema sasa hapa Voi mafuta imetuishia kwa hii road. Huku hakuna vile ambavyo tunaweza wapa dola. Unaweza kuwa na shilingi 15,000 utume tuweke gari mafuta tunakuja. Unakimbia kwa mama mboga, mama boy unakuanga mtu wangu nipe 15,000 nitakulipa jioni. Mama mboga anakupa. Unawatumia, wanasema haleluya. Huku na wewe unang'ang'ana. Haya, wakikuja wanakuambia sasa tuko karibu kufika, lakini huku gari yetu inachemuka. Unaweza kuwa na 5,000 ujue wanaenda. 5,000 yani wanaenda sasa, wanakamilisha, hiyo wanafanya summary. Unaweza tutumia 5,000 waone umetuma, alafu umeanza kucomplain, wewe na sina pesa sasa tafanyaje? Wanajua mjinga ameishiwa. Simu ni mteja. Sasa unapigako, jioni inafika, unaanza kukimbia kwa manabii, unaweza nione yako, unaweza nione yako. Na Mungu mwenyewe hata huwezi mkopea hata shilingi moja. Mungu mwenyewe mwenye unaona kanisa lenye unaingia chini halina hata simiti. Mchungaji wako hata pulpit inaanguka. Hujawahi mkopea hata siku moja. Lakini kukopea vitu visivyo na maana, hivyo ndivyo mnajua kukimbia na kukopa. Lakini pasa wako akilia kanisani, wezi kopa tu upate kusupport church. Unalia huna huna. Sasa alafu inakuwa mteja. Utaanza kulipa madeni. Ninawafundisha wenye masikio wazidingi kusikia. Usipigiwe simu na mtu akakwambia ametoka Amerika. Number 2, Mambo za kazi, mtu anakuambia nitumie 5,000 nikupeleke kazi, tafadhali. Ati 5,000 nikupeleke kazi, utakuwa unapata mshahara ya 30,000. Haya, wengine wako hapa town, mtu anakuchukua kutoka mahali ulipo Kawangware, anakupeleka wapi? Anakupeleka town, anakuambia kuja niende nikupee kazi. Sasa wewe unasema tu Mungu mwenye naomba ameonekana, kumbe hujui shetani hata anakaribianga watu. Anakupeleka huko town, alafu anakupeleka tena kwa hoteli, alafu anakuambia wacha tungoje ifike saa 2 wakubwa wakuja nikupeleke, lakini si hapa unaweza kuwa na 300, 300 tu kunywe chai, wewe ndio utalipa, na atakula samosa 5, ndazi 2. Ukitaka kujua huyu mtu ni mkora, ndazi 2 na chai 3, alafu akwambia wacha kula mkule maliza, akikwambia wacha tungoje boss, huyo mkubwa anakuja, wakikuja watanipigia, na kuna gazeti, na akijifanyaka anaongea na wakubwa utaweza fikiria ni manager, ni mtu mkubwa. Ikiisha hivyo, alafu anakuambia simu yangu imeisha moto. Na kweli anaweza kuwa na simu imeisha moto, ukiangalia atakuonyesha umeona, na yangu imeisha moto, wache nichukue yako niweke line. Na kumbe yake ni ya mkopa yenye ikifika usiku shida. Alafu anakuambia nishikie hii yangu, alafu anachukua yako, na kweli anaweka line, anakuambia ndio ni communicate naye. Then anakuambia unajua hapa sijui hapa washroom zinakuanga huko. Utangojako masaa washroom, utakimbia huku kute, kumbe kuna mlango ya kutoka. Umemulisha umempa simu na ameenda. Kwanza amejua hata hiyo simu yako haina tracker, number 1. Amekusorora tena akakuangalia akaona hiyo shilingi 200 ulikuwa umekope mshwari ndio mmekula, sasa una ingine. So anakuacha hapo, yeye anaenda, ajui vile utarudi Kawangware. Be very careful. Amen. Wale ambao mnatafuta kazi, mmetoka kwa college mbio mbio Nairobi, mbio mbio kwa town, ujue hizo ndio vitu mnaenda kushambuliwa nazo, mnaenda karibishwa na mambo kama yale. Amen. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Mungu aishie, uangalie sana, ingia kanisani, ukae kanisani, usio mtu wa kusumbua Roho Mtakatifu. Ukitoroka kanisa, nje kuna kungoja. Usio mtu ambaye unapenda kusumbua imani ya Roho Mtakatifu. Amen. Usio mtu wa kusumbua imani ya Roho Mtakatifu. Uwe mwangalifu sana, na uwe mtu ambaye unajua chenye unafanya. Na usiwe na mbio Nairobi ama katika town. Usiwe na mbio kwa maisha. Tulia, mheshimu Bwana, omba Mungu akusaidie. Number 3, usije ukawa sana unajua kuchagua kazi. Hii sitaki, mimi hii sitaki, watu watanionaje? Hakuna mtu anaona mtu kwa kazi bwana. Hata wale ambao wana certificates, wale ambao wana degree, unawakuta wako kwa barabara na gumboots wanafagia, because walikuwa tu kama wewe. Wakati walitoka university walisema haleluya, wanauza sambusa kwa barabara. So kwa hivyo ukipata opportunity ya kazi ambayo mtu anaweza kuwa amekwambia hapa kuna kazi, anzia hapo maisha, usijipende sana kuhusu kazi. Alafu mkiwa wadada ama vijana, ujaribu ku avoid sana watu wa raha. Unajua wewe kwenu ni maskini, baba yako amekusomesha kwa shida, wazazi wameuza shamba, wamepitia shida. Unatoka kule wanategemea wewe ndio utakuwa fimbo. Unafika mjini, mjini unakuwa kama mtoto mpotevu. Unafika mjini unapata watoto wenye wazazi wao wana friji kwa nyumba, wanakula kuku, wanafanya nini, wako na wapishi, alafu unaingiana nao. Hao wanaenda disco, wanaenda wapi, wanakula miraa, wanakula madawa za kulevya, unaingia ndani. Wewe unaona unatoshea. Uoni ya kwamba we ni kama ugonjwa wa kansa umeingia kwa familia ya kuwa wazazi wako. Unajua unaweza kuwa wewe ni yani wewe kwa wazazi wako ni kama ugonjwa wa kansa. Umepatia wazazi wako pressure kwa sababu mwelekeo ambao umechukua huwezi toshea. Hao wenye unaona wanaenda wanakula kwa account yao every month, Wana account, pesa zinaingia 200,000. Wewe hata kwa nyumba yenye unaishi shida mtupu. Yaani shida, kupata maji ni shida. Hii group unajiweka ndani. Usiwe kama vile ambavyo nilisema kwamba ukitaka kwenda mbali uende na walioenda mbali. Hawajaenda mbali. Hawajaenda mbali, wazazi wao ndio wameenda mbali. Kwa hivyo wameng'ing'inia kwa mabawa ya wazazi wao. Kwa hivyo nakuonya msichana, nakuonya kijana, mvulana, ukitoka nyumbani unaenda mjini kutafuta ujira, enda umtafute Mungu na utafute ujira. Na ukienda na uache Mungu mjini, uache Mungu kwa sababu umesoma, utajua dunia inakuachanga. Utajua dunia inakuachanga. Unaweza pata ajali na uko hai, na maisha yako yaharibike na uko hai, ajali ya maisha. Ukitoka nyumbani, heshimu mzazi. Ukifika mjini, tafuta kanisa lenye imani yako inataka. Sio kanisa la kukopi, lenye hata kama ni mabati matano, imani yako imetaka pale, ukae pale, ujenge hiyo kanisa. Ukikaa pale, hapo ndio Mungu atakuonekania. Unajua watoto wanatoka ushago na kuja, mpaka nitafute kanisa nzuri, iko na music, iko na nini, hiyo ndio anaingia. Hatutafutangi kanisa, haisaidii mtu. Tunatafuta roho ya mtu kupona. Tafutia roho yako kupona. Ukiwa mjini ulindwe na madhabahu, madhabahu ya kufunike, uishi ndani mwa madhabahu, ndio utapata kufaulu. Isoma maandiko, ndio utapata kufaulu. Biblia inasema nitawabariki mjini, nitawabariki mashambani, kama mtaniheshimu. Sikia vile maandiko yanasema, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hata kama bado tunaendelea na messages na ndoto. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6. Haya ndiyo maagizo, amri na sheria ambayo Bwana Mungu wenu aliniagiza niwafundishe ninyi, ili mpate kuyashika katika nchi ambayo ninyi mnavuka Yordani kuimiliki. Unasikia mwenye aliota daraja imetingika, ndiyo mpate kumiliki. Usiwe na haraka mjini, usiende mbio mjini, na usiwe na tamaa mjini. Biblia inasema hivi, ili ya kwamba tafuta, ukipata mtu anaweza kushika mkono, iwe furaha kwa wazazi. Shukuru Mungu sana. Tafuta mtu ambaye anaweza kushika, maana mjini ni shida. Mtu ambaye ukimpata akakushika mkono, na mimi nakwambia ukiwa pale nyumbani, please usimwachilie. Ndio itakuwa labda ndio njia ama daraja ya kukuvukisha ng'ambo ya pili. Tuna daraja zimeharibika, zingine ziko tia. Ukifika katikati zinavunjika, unaanguka ndani mwa maji. Ndani mwa maji, unaanguka ndani mwa maji. Ndio nasikia mtu anasema ningalijua. Hiyo ndio kitu namaanisha. Ningalijua maana yake hukufika mahali unataka, daraja ikavunjika, ukaanguka ndani mwa maji. Biblia inasema haya ndiyo maagizo, amri, sheria ambazo Bwana Mungu wetu aliniagiza niwafundishe. Umesikia? Mimi nafundisha vile Mungu amenituma na vile Roho Mungu ananiguide nipate kuwafundisha. Ukiwa uko nyumbani na uko mjini, tafuta kanisa la kiroho ikiwezekana. Enda uombe Mungu wa Israeli. Maisha ni yako, maisha si ya padri, maisha si ya pasta, maisha si ya kanisa. Maisha ni yako. Lakini tunapata uzima tunapokanyaga kanisani. Na ukifika kanisani, ukute mchungaji anasema tunajenga, usitoroke. Wewe ndiwe Mungu amesema utajenga. Unapotoroka unakuwa kati ya wale waliodharau Nuhu, wakasikia Nuhu anajenga wakatoroka. Hawakupata amani. Unapotoroka uso wa Bwana kwa sababu amekwambia anajenga, ujue umetoroka baraka za El Shaddai. Mwenye najua hawezi jenga nyumba ya Bwana ni shetani. Maana shetani hawezi jenga nyumba ya El Shaddai. Kwa hivyo mtu yote anayesikia kwamba kanisani wanajenga anatoroka, ana roho ya kishetani. Yeye ni mpinga Kristo.
Yeye ndiyo yule ambaye ufalme wa shetani unaishi ndani mwake. Maana asimamaye na kazi ya Bwana amebarikiwa. Mfano saa hizi tuna watu ambao mashabiki wanawaambia kwamba usichoke kusupport EGTM TV, maana mimi nakuhudumia kiroho. Kama sasa hivi nahudumia na kuhudumia kiroho. Saa hizi unanitazama live, once unaniona live, ninalipa Safaricom, ninalipa Pang, ninalipa. Kwa hivyo nakuomba kwa jina la Yesu nikisema kwamba Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo amekutoa kwa shimo, amekutoa mbali. Ungekuwa umeibiwa, ungekuwa umeuawa, ungekuwa umefanyiwa vituko, mwana wa Adamu akakutoa. Mafundisho haya yanaweza jenga, labda yamejenga mtoto wako, yamejenga baba yako, yamekujenga mwenyewe. Kwa hivyo nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Adamu aliye hai, ninasema ninaomba, maana saa zangu zinayoyoma. Leo ni Jumatatu, kesho ndio niko na ibada kuanzia saa 2, saa 3 samani mpaka saa 6 ama saa 8, then saa 11 kawaida, kwa sababu ninalea mioyo za watu na sitawahi acha moyo wa mtu uwe na njaa. Nitawafundisha, nitawaelimisha, nitawaguide, kwa sababu hayo yote ambayo nimesema leo ni sawa yalikuwa yanakuja majaribu mbele zako kesho. Kwa hivyo nakuomba mtazamaji wangu, ninataka kushukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye ametupa jioni tumeiona, ametupangia siku kama ya leo. Yeye anayenyesha mvua, yeye anayekausha bahari, anayekausha nchi kavu, anayesababisha mimea zetu zinamea, anayesababisha tunapata matunda na tunakula kwa wakati tukiwa hai. Tumshukuru Bwana, tuambie Bwana asante. Leo hii tumekuwa na maandamano, wengi wamekufa, karibu watu 6-7 katika kaunti fulani fulani ambazo nilisikia, na wengi ambao hakuna usafiri ulikuwa, lakini Mungu wa neema ametulinda. Ni haki ya kuandamana kiroho vile ambavyo nchi inakuwa, lakini kwetu tunasema tuandamane katika njia ya kiroho ili ya kwamba neema ya Bwana ipate kuingilia kati. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naomba Mungu akusaidie sana usiku wa leo, na ninasema kila wakati ninapokupa himizo ni vizuri kusupport hii channel ya EGTM TV. Kwa hivyo mahali ulipo moyo wako ukikwambia wacha ni support EGTM TV, unaingia kwa M-Pesa na usupport through Buy Goods till number. Unaenda kwa Buy Goods 2539 253951. Imeandikwa chini ya screen yako, utaona kuna 25 30, ama tuma kwa 0725 783902. Lakini naomba utume kwa hiyo ya 253951 ndio nipate namba yako ya kukupigia nikikwambia yenye Mungu amezungumza juu yako. Kwa hivyo tunaye anaitwa Aromino Wandera. Aromino Wandera, Yesu wa Nazareti akubariki na kufungulie njia. Alafu sana utaomba kwa ajili ya maisha yako ya upanuzi wa anga. Aromino Wandera. Umesikia Aromino? Yesu akubariki. Mwingine anaitwa Beatrice Lusala. Asante, Mungu akubariki kwa support yako ya kusupport EGTM TV. Hana Karegi Azai, aki Yesu akubariki na kutenda mema. Mwingine anaitwa Mebo Aluza Chazima, usiku wa leo Yesu asimame nawe na afungue njia aje moyo wako. Moses Mkavana Skegeli, Yesu Skegeyo, Yesu akubariki. Mwingine anaitwa Roda Melissa Otota, aki Yesu wa mbinguni akubariki kwa jina la Yesu. Caroline Chepkemoi Muneria, asante kwa support yako. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Doris Inisianzere, nasema Yesu akubariki. Utaniambia habari ya mtoto, nitakupigia. Ezekiel Adoli, Mungu akubariki. Ezekiel Adoli, Mungu akubariki. Kuna mwingine ambaye neno hili linamguza akisema wacha ni support EGTM TV, tuma kwa 253951. Support EGTM TV, support kazi ya Mungu na Mungu atakubariki sana. Na uendelee sana kuniombea na mimi niendelee kuombea ili tuombeane. Safari hii inahitaji moyo. Mimi nikisik ufalme wa mbinguni kwa upande kwa niaba yako, na wewe utafute jinsi ambavyo tunaweza saidiana kusupport EGTM TV. Tuna Roslyn Atumba Indiazi. Roslyn Atumba Indiazi. Roslyn, Mungu akubariki sana. Na mimi nakuombea Indiazi. Yesu akubariki ukiwa pale Malava. Yesu akupe kibali. Kazi ya mikono yako ifunguliwe Roslyn, na majaribu yote yapate kushindwa. Roslyn, Mungu akubariki Na kutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Baba akutende makubwa. Kwa hivyo mashabiki wetu Crispo Kimia Mkwaya, nasema Yesu akubariki. Nauliza hivi, kuna watazamaji wa Nakuru wananiona? Nasema hivi, unaweza mtolea Mungu sadaka ya usiku kwa sababu amekulinda. Ili nikuombee, tuma kwa 25 39 51 ninapoimba wimbo alafu nikuombee. Tuma kwa 25 39 51 ili nipate kuombea, maana ni usiku. Yesu akupe kibali. Napenda kuimba nyimbo za tenzi za rohoni. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitwika vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea unapodharauliwa, unaporushwa pia. Watu wangekudharau, wapendao dunia, ukwambata mikononi, dua atasikia. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Kweli hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea Shetani ashindwe, shetani, shetani ashindwe, shetani, shetani ashindwe na damu ya Yesu. Tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa na damu ya Yesu. Shetani, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani, shetani ashindwe na damu ya Yesu. Tumeokolewa, tumeokolewa, tumeokolewa na damu ya Yesu. Magonjwa, magonjwa yashindwe, magonjwa, magonjwa yashindwe, magonjwa, magonjwa yashindwe na damu ya Yesu. Tumeokolewa, tumeokolewa, tumeokolewa na damu ya Yesu. Tumeokolewa, tumeokolewa, tumeokolewa na damu ya Yesu. Nataka niombe pamoja nawe na kila mmoja aliyesimama na kazi. Yesu Kristo akupe kibali. Wacha ni Alex Okwiri. Baba, kwa jina la Yesu ninabariki Alex Okwiri kwa sababu ya msaada wa Itil. Yesu kambariki. Katika jina la Yesu nabariki Josephine Amedhe Madhe Nzoka. Yesu akubariki Josephine. Nabariki Valentine Igada kwa jina la Yesu. Nabariki Willy Baraza. Mungu akubariki Willy Baraza. Nabariki Noah Anyasi kwa jina la Yesu. Nabariki Millicent Ayese kwa jina la Yesu Kristo na wengine wote ambao wanasimama na ibada hii. Nasema Yesu wangu anataka kuwapa kibali. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni uishie, ninakushukuru kwa sababu kuanzia asubuhi umesimama nasi. Umesimama na kila mmoja ambaye Bwana tumeabudu naye usiku wa leo. Tazama Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako na mkono wako Bwana ambao umefunika sisi pamoja na wenzetu na walio pale nyumbani. Baba Yesu, wale ambao Bwana wamejaliwa kupata shida siku ya leo, Babangu utawafunika kwa anga na kuwafariji wenye kufarijika. Baba Yesu, ninasema utubariki na watoto wote mahali walipo shuleni ukapate kuwalinda. Wale wote Bwana wanasafiri usiku na mchana, Yesu Kristo usimame pamoja nao. Ninaombea taifa la Kenya, Bwana wa majeshi ukaingilia kati. Mwana wa Adamu kaleta amani na tumaini katika mioyo yetu na muunganiko mkubwa kati yetu na serikali. Baba Yesu, ingilia kati, mwana wa Adamu katatue, tutakushukuru. Baba majeshi, ninafunga kila roho za magonjwa ambazo Bwana Yesu Kristo roho wako alisema kufunga. Wewe ni Babu unisikiaye, Baba utaweza kunisikiliza. Ninaombea watazamaji wetu mahali walipo wakabarikiwe usiku wa leo, wakaote ndoto ya baraka. Ninafunga ndoto zote za giza, ndoto za shetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Wabariki watoto wako katika jina la Yesu nimeomba nikisema amen. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema, na kesho nitaongea sana. Kwa hivyo samahani leo, lakini kesho tuko pamoja. Mungu awabariki, tukutane kesho. Asante, uwe na usiku wa baraka.